Achi, yani huku kuzuri. Ih, yani pazuri hapa ndani mwenzangu. Kitanda chenyewe kinanesa nesa. Jamani kuzuri. Mimi hapa nitakaa milele mimi. Nimepapenda mimi. Nani tena kuingia bila hodi? Ngoja ninyamaze, nishaambiwa niwe na heshima. Mambo ya mjini haya.
We msichana, hebu sikiliza kwanza nikwambie. Chumba hiki unakiona kilivyo, nataka kiwe kisafi, sitaki kiwe kichafu, kwa sababu atakuwa analala mtoto hapa mchana tukiwa tumeondoka. Umenielewa vizuri? Sasa twende kule nikakuonyeshe nguo. Kuna nguo hizo ziko kwenye beseni, ni za mtoto, sijafua nina wiki. Nilikuwa bize sana, na hizo kwenye na zingine ziko kwenye tenga ni za kwangu na mme wangu. Sasa kesho utazifua zote. Mtoto wangu ni mdogo, ana miezi 3 tu, utakuwa unamlea, na mimi nasoma chuo na mme wangu anaenda kazini. Kwa hiyo utashinda na mtoto hapa. Sitaki uninyanyasie mwanangu wala kukuta kazi hazijafanyika. Nishasema na mshahara wako nitakupa 50,000. Ushanielewa vizuri? Haya, twende sebuleni huko. Sijui tushaelewana mpaka hapo.
Sawa dada, sawa tu.
Haya, kalisha matako yako hapo tuelewane kwanza hapa. Maisha yanaendaje?
Ehe, unaitwa nani binti?
Mimi naitwa Beti.
Aha, sawa.
Haya, we Beti, shika hela hii. Chukua hii hela, nenda hapo nje. Nyosha barabara, utakuta banda kubwa la chipsi hapo, nunua chipsi mayai, uje ule hapa. Umenielewa vizuri?
Mke wangu, unajua kabisa huyu binti ni mgeni, ndio kwanza amefika leo, halafu unamtuma barabarani usiku, akipotea je? Na sasa hivi ni saa 4 za usiku. Mke wangu wewe, mbona unakuwa hivyo lakini? We binti, lete hiyo hela nikakutafutia hizo chips.
Bwana, acha kuingilia mambo ya kike. Unaingilia sana mambo ya kike wewe. Mtoto mdogo wewe kwani? He? Una lolote? Ina maana yeye hajielewi au kitu gani? Basi yule kaka yake, yani yule baba mwenye nyumba, akatoka akaenda akamnunulia chipsi, akamletea chipsi na kuku pamoja na Fanta. Basi akala pale akiwa anakumbuka kwao, akiwa na furaha zote, wala hana hili wala lile, akafurahi tu. Wakati anakula akawa anawaza, ngoja afanye kazi zake zote pamoja saa hiyo hiyo usiku, ili kesho asubuhi aamke akiwa hana kazi nyingi. Na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo akala haraka haraka. Baada ya kumaliza sasa, akaanza akachukua nguo, akaanza akafua kabisa, akafua nguo zote alizokuwa amepewa, na kwenye nguo humo akakutana na chupi za dada yake pamoja na boksa za yule baba mwenye nyumba, lakini hakujali, akafua na za mtoto zote akamaliza. Na kwa bahati nzuri mtoto alikuwa anavaa pampas, kwa hiyo nguo zake wala hazikuwa chafu sana. Basi akaingia jikoni, akaanza kuosha vyombo, akamaliza, akarudi sebleni, akatazama saa, ilikuwa saa 7 kasoro usiku. Akasema ngoja afanye usafi kabisa, ili kwamba akiamka asubuhi nyumba iwe safi, asiwe na kazi sana. Akasafisha nyumba nzima hadi chooni, akatoka nje akasafisha. Basi akamaliza, akaenda kaoga, akaingia chumbani kwake akalala mpaka asubuhi. Anakuja kushtuka, mlango unafunguliwa. He, we Beti, haya umeamka saa ngapi? Mbona kazi zote umemaliza?
Dada, nilifanya usiku. Usiku ule ule nikaamua nifanye kabisa, ndo nikaenda kulala.
Aha, basi sawa. Njoo sasa huku umchukue mtoto ambaye utashinda naye hapa, sisi tunaondoka, sawa? Basi walikwenda wote sebleni, akamchukua mtoto akambeba, na mama yake akaanza kumwandalia maziwa huku anamuelekeza jinsi ya kuandaa maziwa. Basi baada ya hapo wakatoka mtu na mkewe, wakaondoka kwa pamoja, wanaenda kwenye majukumu yao, na yeye akabaki huku nyuma na mtoto akawa akimpa maziwa. Baada ya hapo akamwogesha vizuri, akamlaza chumbani kwake kule alikoambiwa naye atalala mtoto. Haya, akiwa macho Anacheza naye. Akilala basi anaendelea na shughuli zingine. Akaenda akapika chai akanywa. Mchana dada yake alimwambia apike ugali na mchicha ale, alafu usiku ndo apike nyama, wali pamoja na mboga za majani. Kila kitu kilikuwa kwenye friji. Basi akafanya kama alivyoagizwa, huku akimlea mtoto. Jioni ilipofika, alitangulia kurudi kaka yake. Alikuta ameshapika chakula, ameshafanya usafi na mtoto msafi, wako sebuleni pale na mtoto wanacheza. Basi ikawa hivyo.
Karibu.
Hey, Beti, hujambo?
Sijambo kaka, shikamoo.
Ah, maraba, umeshinda salama?
Nimeshinda salama kabisa. Nilikuwa nacheza na mtoto hapa sasa hivi.
Ni kweli, hata mimi naona. Halafu naona Gift amekupenda na leo namuona amekuwa msafi na ana furaha zote. Safi sana.
Kawaida tu.
Basi acha na mimi nicheze na mtoto sasa hivi, ni zamu yangu, sawa?
Ah, sawa, asante, nashukuru. Basi mimi naenda chumbani.
Basi akaenda chumbani kwake akakaa. Baada ya muda kidogo akasikia dada yake akiwa amerudi huko sebuleni akiwa anaongea na kaka yake. Mara akasikia anaitwa, "We Beti, imekuwaje unalala saa hizi? Hebu toka huko chumbani, njoo mchukue mtoto huku, si tumechoka. Njoo mchukue mtoto."
Aa, kama umechoka ni wewe, niache nicheze na mwanangu. Beti, kama hauna kazi wewe nenda tu chumbani kwako. Mimi acha nikusaidie. Acha nikusaidie, nitacheza tu na mtoto, sawa?
Unapenda sana kufuatilia mambo ya kike, sijui ukoje. Hadi kwa yule binti Zena ilikuwa hivi hivi, nikisema na wewe unasema. Mwisho Zena akaniona mimi mbaya, wewe ndo mwema, hadi akaondoka hapa. Muone kwanza. Halo. Halo Tabu, vipi mambo rafiki yangu?
Ah, safi tu, niambie.
Vipi Beti, amefika salama?
Ah, huyu amefika salama na kazi anajitahidi, anafanya vizuri tu.
Ngoja nikupe uongee naye.
Halo dada.
Beti, ujambo mdogo wangu?
Si jambo dada Tabu, si jambo.
Ehe, niambie, vipi unapaonaje hapo? Unapaweza?
Ndiyo napaweza dada.
Sema ukweli hivyo, maana rafiki yangu mi namjua huyo. Kwanza mvivu, alafu pili ana mdomo. Kwa hiyo sasa niambie, uwe huru. Niambie, najua sana kama manyanyaso lazima ayaonyeshe mapema kwa sababu tabia haijifichi hivyo.
Hamna dada, hamna.
Haya basi sawa. Ameniambia pia atakununulia simu. Nimemwambia atanipa namba yako. Sawa eh?
Sawa dada, sawa.
Haya, kwa heri.
Wasalimie wote huko dada.
Mbona simu hiyo inaita hutaki kupokea? Kwa nini? Ipokee simu hiyo.
Hii, hasa unanilazimisha nini? Si kila mtu na simu yake. Kwani wewe unavyopokeaga simu zako mimi nakufuatilia? He, we vipi?
Nakujua wewe malaya sana. Nimesema pokea hiyo simu.
Sipokei.
Beti, mchukue mtoto nendeni chumbani. Mke wangu, pokea hiyo simu.
We bwana vipi? Kwani lazima?
Unajua nitakupiga.
Makubwa haya, makubwa jamani.
Mama nakufa.
Mbona hivyo tena jamani? Sasa ugomvi huu niende nikaamulie ugomvi huu au na nikishushuliwa je? Ah, jamani. Ah, mimi sijui niende, ngoja niende bwana. Dada pole, mbona damu zinakutoka puani? Pole.
Asante. Mwehu kanipiga kichwa cha usoni.
Ii dada, chi, mwehu tena. Ii, pole dada, pole. Basi ngoja nikakufatie maji unawe uso na mengine unywe, labda kidogo itasaidia.
Sawa. Basi alipotoka kwenda kumchukulia maji, akamwona kaka yake anatoka kwenye chumba chake. Anafikiri labda atakuwa alienda kumwangalia mtoto wake ambaye alikuwa amelala kule chumbani. Kisha akamwambia,
Beti, funga mlango, mimi natoka, ila ufunguo usiuweke mlangoni, sawa?
Sawa kaka. Dada, maji haya nimekuletea. Yaweke hapo mezani, naongea na simu kwanza. Kanipiga vibaya sana bebi, nimeumia.
Ah, pole sana bibi, pole. Ah, mimi ndio maana kila siku huwa ninakwambia achana na huyo mjinga, uje huku Nairobi tuishi wote, ila wewe umemng'ang'ania tu. Ah, sasa ona sasa.
Hapana bebi, tatizo ni chuo, ila nikimaliza tu chuo naondoka, namwachia mtoto wake, wala hawezi kunipiga mimi. Ah.
Aha, sawa. Sasa sikiliza, inuka hapo uende polisi, umkomeshe kabisa huyo mshenzi mkubwa huyo. Anadhani huo wasibu wake ndo utamsaidia. Na sasa hapo upo na nani ili akusaidie muende polisi?
Nipo na binti wa kazi tu.
Haya, mpe simu niongee naye.
Chukua simu hii, ongea na huyu kaka. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo.
Aha, sasa nadhani umeshuhudia hilo tukio hapo. Nataka muende polisi mkatoe taarifa.
Ichi, makubwa haya. Sawa. Haya dada, inuka uvae, nikambebe mtoto twende polisi. Hakuna haja, nitaenda tu kesho. We nenda kanichemshie maji ya moto kule uniletee, nijikande, sawa? Basi akafanya hivyo, akaenda akamchemshia maji, akamletea, akajikanda, akampatia na chakula, akala, akampelekea mtoto wakalala, na yeye akaenda zake kulala. Asubuhi akaamka, akafanya usafi, akafua nguo zake vizuri, akaandaa chai, akaanza kumtengenezea mtoto na maziwa. Basi kaka yake akatoka, hakujua jana amerudi saa ngapi. Akamsalimia.
Haya, ikaendelea.
Beti, naomba umlee mtoto wangu vizuri, hiyo ndo furaha yangu iliyobaki.
Ni sawa tu kaka.
Haya, mi naondoka, dada yako yuko chumbani huko.
Sawa. Basi akaenda akamgongea dada yake mlango ili dada yake amfungulie. Basi dada yake alimfungulia, naye akamwomba mtoto ili ampe chakula. Akamnywesha maziwa vizuri, akamwogesha, akamfuata dada yake ili waweze kwenda polisi kama walivyoambiwa jana yake. Basi dada yake akakataa, akasema haina haja, ila atajua jinsi ya kumkomesha huyu mbwa. Siku hiyo dada yake alishinda nyumbani, hata hakutoka kabisa ndani, na yeye akawa na mwanaye tu anacheza naye. Basi maisha yakaendelea. Dada yake akawa amenuniana na kaka yake, ila kaka yake akawa anajitahidi sana kuongea na dada yake, ila dada hataki. Anakumbuka ilishamaliza mwezi tayari. Kaka yake akamuita akampa mshahara wake.
Beti, hii pesa ninakupa ni pesa yako ya mshahara, hii ni shilingi 100,000. Nimekuongezea kwa sababu ya mwanangu. Naomba uzidi kumpenda na umtunze vizuri, mhudumie kwa upendo kabisa, sawa?
Sawa, asante sana kaka, asante, nashukuru sana.
Hii hela sasa hata sikai nayo. Hii ngoja nikaitume kabisa kijijini kwetu kabisa.
Basi akaenda akaituma ile pesa akawarushia kule kijijini kwao. Baba yake akafurahi sana, Na akamwambia, mwanangu, mshahara ujao inabidi ununue nguo za kwako wewe mwenyewe, usitume tena huku kwetu, ili na wewe ufanane na watu wa mjini. Basi Beti alifurahi sana na ikaendelea, maisha yakaendelea. Miezi ikapita kama miwili ilikatika mle ndani. Sasa ndani kwenyewe humo ndo mnuno unaendelea. Dada hana mpango kabisa na kaka. Basi nakumbuka siku moja kaka yake amerudi, ilikuwa mida ya jioni. Akamkuta dada amefika muda tu yuko chumbani kwake. Kaka akamuita Beti. Yule kaka akamwambia Beti, akamwambia, hebu nisafishie hii meza, halafu upange glasi nzuri nzuri kubwa kubwa hapa kwenye hii meza. Basi kaka yake akatoka akaenda mpaka kwenye gari yake, akaenda akachukua mapombe makali, machupa makubwa makubwa, akayapanga mezani pale yeye na Beti. Akaleta keki nzuri kubwa akaweka, yani walipanga wakapuliza na maputo pakapendeza sana. Akamwambia, sasa ngoja nikamlete mke wangu. Akaenda chumbani akamshika dada mkono, akamvuta kumtoa sebuleni. Dada alitoka huko kakunja sura. Kaka akasema, surprise birthday to you. Basi wakakisiana pale na dada akakata keki wakalishana. Mara simu ya kaka ikaita, akapokea, akatoka nje akafungua geti la gari mpya ikaingia. Dada alipewa zawadi ya gari. Basi dada yake alifurahi sana siku hiyo, akamkumbatia mumewe, akamwambia kwamba amemsamehe. Basi nyumba ikarudi kuwa na amani, huku dada ana gari yake RAV4 na kaka naye ana RAV4. Basi ikapita kama wiki. Siku hiyo dada amerudi mapema sana nyumbani, akamuita Beti aende, akamuuliza, Beti, wewe una miaka mingapi kwani? Ah, mimi nina miaka 20 dada. Aha, wewe ni mkubwa. Basi naomba nishauri kitu. Dada, mimi naweza kukushauri wewe? Nataka unishauri. Sikiliza Beti, nikwambie. Mimi nilikuwa na mwanaume wangu. Tulipendana sana sana na tulikuwa na mipango mingi sana katika maisha yetu ya baadaye. Yeye kwao walikuwa matajiri sana kutuzidi sisi. Hata dada yako Tabu huyu anamfahamu vizuri tu, maana wakati tunasoma tulisoma pamoja na yeye. Sisi tulikuwa form 4 na yeye huyo mpenzi wangu alikuwa form 6. Basi alivyomaliza shule, hapo wazazi wake wakampeleka Nairobi kuchukua degree. Basi tukawa tunawasiliana vizuri, likizo zote alikuja Tanzania. Tunakutana na tunazidi kuwekeana ahadi. Mwisho alimaliza kusoma vizuri, akaniambia ameajiriwa kwenye shirika moja huko huko Nairobi. Basi na mimi nikiwa mwaka wa kwanza chuoni, tulipanga nikimaliza nitakwenda huko huko Nairobi. Basi tukaendelea na mapenzi yetu ya mawasiliano. Umeona? Mwisho yakaanza kupungua. Nikimtafuta ananikatia simu. Mara akawa hapatikani kabisa. Hakunitafuta tena. Umeona? Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu lakini sikufanikiwa. Sikumpata, mwaka ukaisha. Mawasiliano hakuna. Nikawa mtu wa mawazo sana na mwishowe nikafeli mitihani yangu. Ikabidi nirudie mwaka chuoni. Nikakata tamaa. Nikaamua nianze tu maisha mapya. Ndipo nikaja nikakutana na huyu sasa. Kweli sikumpenda kabisa, ila vishawishi tena wasichana chuoni, si unajua, na hivi ana pesa ndo kabisa. Basi nikamkubali huyu Eric. Lakini hakuwa moyoni mwangu hata kidogo, na hata sasa simpendi. Basi nikajikuta nimepata mimba bahati mbaya. Nikajaribu kuitoa lakini ilishindikana. Basi nikaamua nizae tu. Nilipomwambia Eric kuhusu mimba, alifurahi sana, akaenda kwetu, akajitambulisha na akatoa mahari. Alitaka tufunge ndoa ila mimi nikakataa. Nikamwambia ngoja bwana, nisifunge kwanza ndoa, nijifungue kwanza. Umeona?
Basi kabla sijajifungua, mimba ikiwa na miezi 7, yule mwanamume wangu sasa alinitafuta tena kwa namba ile ile. Kweli niliumia sana, nililia sana. Akaniomba msamaha kuwa alipata, akaniambia kwamba alipata mwanamke kule kule, anadhani kuwa labda alirogwa, maana Wakenya wachawi sana. Basi huyo mwanamke walianza kuishi wote huko na wamezaa mtoto mmoja wa kiume, ila kwa sasa wametengana na huyo mwanamke hamtaki tena, ndio maana akawa amekuja kunitafuta tena mimi huku. Akasema lengo la kunitafuta ni ili tutimize ahadi yetu. Basi nikamwambia mimi nilivyoona kimya, nikaingia kwenye mahusiano mapya na sasa hivi mimi ni mjamzito. Akaniambia niitoe mimba. Nikamwambia nimeshindwa na mimba ina miezi 7 sasa. Basi nilimsamehe, akaja Tanzania tukakutana. Nilikaa hotelini hivi wiki 2 na mimba yangu ya miezi 8. Hadi alivyoondoka nikarudi kwangu. Basi Eric huyu mume wangu sasa nilimwambia naenda nyumbani. Basi tulikubaliana nikizaa nimwache mtoto niende Nairobi tukafunge ndoa. Kweli nampenda sana. Kifupi siwezi kumwacha mwanaume wa ndoto zangu eti kisa mtoto, mtoto wa Eric. Hapana, lazima niondoke tu. Umenielewa?
Sasa dada, ulitaka mimi niseme nini?
Ile siku Eric alivyonipiga nilitaka nisimsamehe. Yaani nilikuwa nimepanga kabisa nisimsamehe mpaka nimalize chuo. Umeona? Ndio iwe sababu ya kuachana naye. Lakini sasa nilivyoona ameniletea gari, nikaamua nimsamehe tu, maana ananipenda sana, unajua eh? Ananipenda. Ila ndio hivyo, tatizo moyo, mi nampenda mtu mwingine. Chuo namaliza mwezi wa 7. Na hapa nilipo hapa ndio mwezi wa 4. Ina maana bado kama miezi 3 mbele hapa ndio nimalize chuo. Umeona? Kwa hiyo hapa sasa nataka nimtafutie sababu kubwa sana ya kumwacha Eric. Maana hizi ndogo ndogo hizi nitashindwa. Nataka nimfanyie mchezo huo, kila mtu akimsimulia atajua yeye ndo mwenye kosa.
Dada. Haya mnaona kama makubwa sasa kwa umri wangu.
Beti, unadhani simpendi mwanangu?
Dada, Sasa kaka akioa je?
Nampenda sana, ila tatizo Eric anampenda sana mtoto wake.
Usinichekeshe Beti.
Umeona?
Ha, sasa kwani akioa mimi nina shida?
Na nikiondoka naye basi atatafuta tafuta sana na atajua tulipo.
Hivi ninavyokuambia simpendi unadhani nadanganya?
Maana pesa anayo. Ila mimi sitaki ajue maisha yangu baada ya mimi kutoka hapa kwake.
Namaanisha Beti eti.
Kwa hiyo sasa nataka nimwachie mwanaye huyu ili mimi nikija Tanzania nitakuwa nakuja kumsalimia.
Umesikia? Nimemtafutia sababu kibao, nimeshindwa. Nimemuunganisha hadi simu yake ili nisikilize mawasiliano yake, ila hola.
Umenielewa? He.
Ila dada, naomba ukae umlee mwanao.
Koma we. Ina maana ninavyokwambia simpendi hunielewi au? Beti, nimepata wazo. Nimepata wazo muda mrefu tu. Umesikia? Nataka umtege sana kaka yako, mfanye naye mapenzi ili mimi nije niwafumanie kwanza, alafu nipate sababu ya kumwacha. Umenisikia?
Ii dada, mimi nini?
Kama ulivyosikia, nataka ufanye hivyo, lakini sio sasa, sio kwa sasa hivi. Hadi nikianza mitihani nitakwambia, ila unatakiwa uandae mazingira taratibu ili aanze kukuzoea sana. Umenielewa?
Mimi dada siwezi.
Kwa nini? Sasa kwa nini huwezi?
Mimi sijawahi kukutana na mwanaume tangu nimezaliwa mimi.
Kumbe wewe ni bikra. Sasa si ndio vizuri? Labda utamchanganya kabisa akuoe umlelee mwanaye. Basi itaendelea. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho wa sehemu hii, na ninakukaribisha katika sehemu inayofuata. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii au ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakuomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification ya video zingine tutakazokuwa tunazirusha kila siku. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.